Tukaanza kuwaza namna hiyo na kuisaidia FTK kuweza kutengeneza program nyingine ambazo ni better, the best studio programs katika eneo la kwetu kwa ajili ya kusongesha mbele sekta yetu ya elimu. Sawa jamani? Na kwa hakika tunaweza. Si ndio? Tunaweza. Tukiwezeshwa kidogo tu. Tunaweza na tutasonga mbele. Sera yetu ya elimu tunafahamu imebadilika. Si ndio? Sasa sera yetu ya elimu iliyobadilika, imebadilika tukiwaza na experts tukiwa tayari. Si ndio? Wakati fulani tunaanza muhula wa ratibu hapa. Si ndio? Baadhi ya vitabu vilikuwa hata havijawa published. Lakini ndio tunaenda hivyo ya kwamba watoto wetu wanamaliza sasa shule ya msingi wakikomea darasa la 6. Si ndio? Sasa ni kwa kiwango gani tuko tayari? Si ndio? Kupambana na maendeleo ya sayansi na teknolojia hii inatutegemea sisi. Kama Lazaro alivyosema, we are the one ambao tuna shape mwelekeo wa nchi ya kwetu kwa miaka 10, 20, 30 na 100 ijayo. And therefore we have to get ready. Hakuna sababu ya kuogopa. Sawa wapendwa kwa Mungu, hakuna sababu ya kuogopa. Tusonge mbele na tusonge mbele with flying colors. Tuhakikishe watoto wetu wanafaulu vizuri. Na hakika tunaweza. Shirika la TPC na kwa kushirikiana na FTK tuko tayari kujitoa kwa kadri ya uwezo wa kwetu, si ndio? Kuhakikisha tunabadilisha maisha ya kwetu kwa mtazamo ujao wa science and technology. Tulikuwa tukiimba habari ya science and technology, lakini sasa hivi ni ukweli. Science and technology is real. And hakuna mzaha kwenye eneo hilo. Kampuni ya sukari ya TPC inawapongeza shule zote zilizoko katika eneo hili kwa kufanya vizuri sana. Mpigeni makofi, sababu makofi ni bure. Mmefanya vizuri sana.
Sisi tumeelewana jamani? Kila mwalimu afanye kazi yake kwa moyo. Kila mwalimu atambue kwamba yeye ndiye tafsiri ya kesho. Kwa hiyo tafadhalini sana walimu, mimi naomba niwahimize kwenye hicho kipengele kimoja. Kwenye taarifa ya aliyosoma ndugu Lai, mratibu wetu wa elimu, imeonyesha mambo mazuri yaliyotokea, pamoja na kwamba yako mapungufu machache, lakini sehemu kubwa ya waliopelekea yale matokeo walimu mmeshiriki. Of course wako wadau wengine walioshiriki, lakini tunahimiza sana kwamba hiyo chachu isipoe katikati yenu. Hiki ni mradi ambao ni wa aina yake kwa sababu umeshirikisha wadau wote, watoaji, jamii, watekelezaji ambao ni walimu na wanafunzi ambao pia ni wanufaika. Kwa sababu tumesikia mpaka chakula shuleni kinatolewa, si ndio jamani? Kwa hiyo imegusa sehemu zote za msingi. Sasa kama alivyosema Mwalimu Lai, hizi ni mbinu za kwenda kuendelea kutekeleza ambazo tumezipata. Tunaamini kwamba zitaenda kufanyiwa kazi. Baada ya kusema hivyo, ninajisikia furaha na heshima kubwa.
Overall ambayo ni Arusha Chini, lakini kwa shule ya Mawala ni shule ambayo tunasema ina mjongeo chanya. Shule yenye mjongeo chanya ni ile ambayo imetoka chini na inaelekea juu. Hii ya Kiwani haina mjongeo chanya, ina mjongeo hasi kwa matokeo ya mwaka jana. Kwa hiyo tuliangalia kigezo cha matokeo ya mwaka uliofuata wa nyuma yake, na katika shule za ukanda wa msitu wa Tembo, at least ndio shule yenye mjongeo chanya ukilinganisha na shule nyingine. Asante sana.
Asante sana.
Wito wetu kwa wadau wetu wa elimu ni kuendeleza yale yote yaliyokwisha anzishwa, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuboresha yale ambayo bado yana changamoto ili kufikia malengo, ili kuongeza ufaulu katika shule zetu. Kwa kifupi, mgeni rasmi, hiyo ndio taarifa fupi, na hawa ndio wadau ambao tuliwategemea kwa asilimia kubwa kutekeleza mradi huu.
Kwa kata ya Msitu wa Tembo nimeanza kazi rasmi mwezi Januari mwaka huu. Kwa hiyo ni bado mgeni, ila nimejifunza mambo mengi kupitia shirika hili. Niwaase tu walimu kwamba maelekezo yote ambayo yametolewa tuende tukayafanyie kazi. Na mimi pia katika zile shule za Kirwani pamoja na Loloto tutapambana sana kwa kipindi hiki angalau tuweze kufanya improvement kwa huu mwaka ambao unaisha. Kwa sababu kwa matokeo ya 2022 kuja 2023 mwenyewe sijafurahi. Kwa hiyo tutaenda kufanya kazi ya ziada sana. Lakini pia na walimu wote tukafanye kazi ya ziada ili angalau basi watoto wetu waweze kufanya vizuri ili tuweze kuinua kiwango cha taaluma katika hizi shule zetu. Nawashukuru sana, na pia tunapoelekea kumaliza na kuweza kurudi, Mwenyezi Mungu awabariki muweze kufika salama kwenu.